Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jini huyu unaishi naye nyumbani kwako bila kujua. Jini huyu unaishi naye nyumbani kwako bila kujua. Na leo tunakwenda kukujuza ni jini yupi unaishi naye nyumbani kwako na unaishi naye kwa vipi na kwa muda gani. Jini huyu anaitwa Amirul Bait. Jini huyo anaitwa Amirul Bait. Mpenzi mfuatiliaji wa channel ya YouTube, katika mafundisho yetu yanayohusiana na masuala ya tiba, dawa, mafundisho ya visomo na ruqya, tunakuletea somo hili ili kukujuza kwamba dalili ulizokuwa nazo ni sababu kwamba huyo jini unaishi naye ndani ya nyumba yako. Mpenzi mfuatiliaji, ni kwamba jini huyu anapenda sana kuishi katika majumba ya watu, hilo litambue. Anaishi ndani hapo kipindi chote watakachoishi watu hao, na wakati mwingine unapokuwa unahama, unahama naye. Ni kwa sababu tayari ameshazoea wakazi wa nyumba hiyo, naye hupenda kujiona kama mwanafamilia. Utakula naye, utakunywa naye na hata kufanya mema na maovu pamoja naye. Inategemea ni mtu wa aina gani. Ukiwa mwema naye atakuwa mwema, ukiwa mwovu na yeye atakuwa mwovu. Sasa usije ukaomba mtu mbaya au mchawi amemtengeneza jini huyo akamtuma kwako ukawa unaishi naye. Jini huyu huwa anaiga tabia za wenyeji wake wanaoishi hapo ndani. Mkiwa ni waovu kama nilivyosema, naye atakuwa mwovu, na kama utakuwa ni mwema basi naye atakuwa hivyo hivyo. Na kama watu wa nyumba hiyo watakuwa si wacha Mungu, basi tambua ya kwamba akibadilika na kuiga tabia zao huwa ni mshenzi sana, na hapo ndio anapoanza balaa na kuwatesa watu wa nyumba hiyo. Sababu za jini huyu kumwingia mtu au kuishi na watu katika nyumba pamoja na kujikuta kama mwanafamilia, utakuta kwamba mtu anapenda sana kukaa kama alivyozaliwa nyumbani. Ukiwa unapenda kukaa kama ulivyozaliwa nyumbani, jini huyu anakuingia. Na mtu mwingine kujiangalia kwenye kioo na kujisifu uzuri wake. Ukiona una tabia hizo, unajisifu sana kwenye kioo ukiwa kama ulivyozaliwa, au umekaa katika mazingira ya nyumbani ukiwa uchi chumbani kwako, tunasema nyumbani, chumbani kwako upo peke yako, lakini hawa viumbe wana uwezo huo wa kuona kinachoendelea, na mwisho wa siku watu hawa au viumbe hivi vinakuvamia na vinakuingia. Sababu nyingine ya jini kumwingia mtu ni mtu kupenda kufanya uadui na viumbe kama hawa, hata kama elimu yake ni ndogo juu ya viumbe hawa. Una elimu ndogo juu ya viumbe hawa afu unawafanyia uadui. Kuna mtu mwingine akipandisha maruhani, mtu anakejeli, kapandisha mashetani, tukemee mashetani. Kwa hiyo wanakuwa wanahisi unawadharau na kuwadhalilisha. Kwa wengine kama hawa wanakuja kulipiza kisasi unapokuwa unafanya uadui na viumbe hawa. Mtu kupenda kufanya zinaa sana, kufanya liwati akiwa hapo nyumbani kwake. Ukiwa na tabia hizo, tambua jini huyo ni rahisi kukuingia. Kuhuzunika na kulia bila sababu mara kwa mara, tambua jini huyo tayari unaye. Lakini dalili za mtu mwenye jini huyu katika mwili wake utazitambua kivipi? Yani, kwanza, mtu huyu anapenda sana kukaa nyumbani na hapendi kufanya kazi. Kukaa nyumbani na kutopenda kufanya kazi ya aina yoyote ni laziness, na hususan wale ambao wanaotoka vijijini kuja mjini wanakuwa ni wavivu kufanya kazi. Tambua huyu kaja na jini wa namna hiyo, anakaa nyumbani. Ye anakaa kazi ya kuchunga remote ya TV na watoto, kusaidia kazi za nyumbani, ni mzito, ni mgumu, anakuwa ni mvivu, hususan wale watoto wanaotoka vijijini au wanaotoka kwenye familia za watu kwenda kuwatembelea wajomba zao, shangazi zao, shemeji zao, binamu zao, ndugu zao, wanakuwa hawataki kujishughulisha na kazi ya aina yoyote. Yeye anakaa tu ni kula, remote, kulala, kujaza choo. Sina nia ya kukashifu wala ya kutukana, lakini ni kwazi kwamba jini huyu anamtengeneza huyo mtu kuwa ni mvivu na kutojihisi majukumu, na ndipo pale akiambiwa rudi kijijini anaanza kulalamika na kulia sana, ndugu wamenitenga, hawanipendi, wananinyanyasa, vitu kama vile namna hiyo. Kulia bila sababu za msingi, una dalili za jini huyo. Kuwa na hofu sana na kufadhaika sana moyoni kila wakati, tambua kwamba huyo jini unaye. Kuota mara kwa mara ndoto za wanyama wakali wakikushambulia, Kuhisi unatembelewa na wadudu katika mwili wako, tambua ni jini ambaye tumemtaja hapo juu kwa jina la Amirul Bait. Unachotakiwa kufanya ni nini ili kumuondoa jini huyo? Soma visomo vya ruqya, sikiliza Qur'ani kupitia mkanda, TV na kadhalika. Zaidi weka Suratul Baqara iliye mara kwa mara katika nyumba yako, utawaondoa viumbe hawa na utakiondoa kiumbe hiki ambacho kinakuja kuitesa familia yako. Lakini pia vile vile ukijitambua kwamba nina kiumbe huyu katika mwili wangu kutokana na dalili hizo tulizozieleza hapo juu, basi unatakiwa ujitafutie kinga mapema. Na ukirudia katika masomo yetu tumeeleza kuna baadhi ya dawa ukitumia kuoga, ukitumia kunywa, ukitumia kupaka na halikadhalika, utaweza kujikinga na kujiepusha na viumbe hawa, na mwisho wa siku ukajikuta katika utendaji wako kazi unakuwa ni mzuri. Na unaweza ukajikuta unafanya kazi kwa sababu unalazimika au unalazimishwa kufanya kazi, kazi ile huifanyi kwa ufanisi na kwa ustadi, unajikuta unafanya kazi ili mradi iende, unakuwa ni mtu tu wa kurapurapua kazi, lakini haufanyi kazi kiufanisi. Basi tambua jini huyo tayari amekwisha kutawala na unaishi naye. Kwa mawasiliano na kwa WhatsApp pia wasiliana kwa namba 0676 916 264. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.